Hivi juzi kati tulikusogezea interview ya kwake Beka Flavour ambayo tuliifanya hapa pa Bongo5 TV na kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunamuuliza ni kuhusiana na swala zima la yeye kutetesi ambazo zinaendelea mitandaoni ya kwamba atakuwa ametengana na mama mtoto wake. Hapa namzungumzia Happiness. Sasa Beka Flavour aliweka wazi ya kwamba kweli wametengana na hawapo kwenye mahusiano, na sababu kuu ambayo imewafanya akatengana hajaiweka wazi kabisa wala hajaiongea direct, lakini kitu ambacho amekisema ni kwamba inawezekana tu akawa alichokana na hivyo, lakini pia hawakuachana kwa vita, yalikuwa ni makubaliano. Kwa walikubaliana kwamba kila mtu aendelee na maisha yake, kila mtu aishi maisha yake, lakini mtoto anaendelea kumhudumia kama kawaida. Sasa hivi ambavyo nazungumza ni kwamba mke wa kwake Beka Flavour, hapa namzungumzia Happiness, amefunguka. Chanzo cha yeye kuachana na Beka Flavour kilikuwa ni kitu gani, na amefunguka haya kupitia simulizi na sauti. Sasa kitu ambacho amekisema ni kwamba walikuwa kwenye mahusiano na walikuwa ni watu wale wale, yani ilifika hatua wakawa wamechokana. Yani kitu ambacho kikubwa ambacho kiliwafanya waachane ni kuchokana, kwa maana ya kwamba ilifika wakati mahusiano yakawa yanaboa, hakuna vitu vipya, na kati yao wawili mtu ambaye alikuwa anafanya mahusiano ya boy na yasiyo na vitu vipya amesema ni Beka Flavour ambaye ndio baba mtoto wake. Alikuwa hana vitu vipya, alikuwa anaendekeza ustaa sana, alikuwa hayupo romantic. Ni mwanaume ambaye yupo tu, sijui unaelewa mtu anapokuwa anasema kwamba hana vitu vipya, yani sio mahusiano ambao walikuwa wanaweza kuya update, kwa sababu Beka Flavour alikuwa ni mtu ambaye yani mgumu tu, yani yeye muda wote ni yule yule, akitoka akirudi ndo yule yule, hana mambo mapya kwenye mahusiano, hana vitu vipya na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa ambacho amesema kimewafanya waachane ni kwa sababu tu Beka Flavour alikuwa hana mambo mapya kwenye mahusiano, hayupo romantic, ni mtu yule yule. Lakini kwenye masuala mazima ya huduma kwa watoto na hivyo, Beka Flavour anaendelea kumhudumia mtoto kama kawaida. Lakini pia kitu kingine ambacho amekisema ni kwamba hajaachana naye kwa sababu eti kamfumania au nini au labda kampa mtu mimba. Anasema hapana, ameachana naye kutokana na hiyo sababu, japokuwa ndio zipo sababu kama hizo ambazo zilisha kutokea kwa nyuma kwamba alisha kumpa mtu ujauzito, alisha kumchiti akamkuta, lakini anasema ni sababu ya kawaida na alimchiti kwa sababu labda wao walikuwa kulikuwa kuna distance yani kubwa sana, yani yeye yupo mbali, yupo Arusha, Beka yupo huku, kwa hiyo kuonana na ule ukaribu ulikuwa haupo, kwa hiyo ilikuwa ni haki yake kufanya vile. Lakini kikubwa ambacho amefanya waachane ni kukosa tu ubunifu kwenye mapenzi na vitu vingine kama hivyo.